Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Leo tutalielezea shairi moja la Abu Atahiya. Siku za nyuma tulielezea shairi la Uthman Maalim juu ya Abu Atahiya ya kwamba aliweka shairi lake juu nyumbani kwake, kila usiku akitaka kwenda kulala huwa analisoma kujikumbusha mauti. Leo pia shairi lenye beti sita yanatuelezea nini maana ya maisha hasa. Shairi lake linasema nini? Linasema: nati ila dunya wa nahnu sawasiyah tiflu lmuluki huna ka tifli lhashia. Ubeti wa mwanzo huu anasema nati ila dunya wa nahnu sawasiyah, tunakuja duniani sote tukiwa sawa sawa. Tiflu lmuluki huna, mtoto wa falme huku, katifli lhashia, sasa na mtoto wa mtu wa desturi, mtu mnyonge, mtu wa hali ya chini yani. Na wote wanapozaliwa wanakuwa ni sawa sawa. Nati ila dunya wa nahnu sawasia, tunakuja duniani tukiwa sawa sawa. Sawa sawa vipi? Tiflu lmuluki huna katifli lhashia, mtoto wa mfalme, mtoto wa mtu wa desturi tu, mtu wa hali ya chini, mtu mnyonge, wanapozaliwa wote ni sawa sawa. Wanughadiru dunya wa nahnu kama tara mutashabihuna ala quburin hafiya. Wanughadiru dunya wa nahnu kama tara, na tunaondoka tunaiaga dunia. Wa nahnu kama tara, nasi kama unavyotuona, mutashabihuna, sote tunashabihiana, ala quburin hafiya, tunashabihiana katika makaburi yasiokuwa na chochote, yasiokuwa na nguo wala viatu wala chochote. Wanughadiru dunya wa nahnu kama tara mutashabihuna ala quburin hafiya. A'maluna tu'li wa takhfadhu sha'nana wa hisabuna bilhaqqi yawm alghashiya. Amali zetu zikipanda na kushuka, zikipandisha vyeo vyetu au kuvishusha, na hisabu zetu, wa hisabuna bilhaqi yawm alghashiya, na hisabu zetu hizi amali zetu tunazifanya zikiwa nzuri, zikiwa mbaya, zikipanda, zikishuka, hisabu zetu zitakuwa kwa haki siku ya Kiyama, yawm alghashiya. Kwa hivyo natija yake itakuwa nini? Hurun wa anharun qusurun aliya wa jahannamun tusla wa narun hamia. Ama tutapata hurun ain wa anhar, na mito mizuri mizuri ya asali, ya maziwa, ya maji, ya ulevi wa peponi. Qusurun aliya, majengo na makasri ya juu kabisa, makubwa kabisa. Au kama si hivyo, wa jahannamun tusla, ama tutatiwa katika jahannam mwenye kukokwa moto wake, wa narun hamia, na moto wake mkali sana. Anasema kwa hivyo, fakhtar linafsika ma tuhibbu wa tabtaghi ma dama yaumuka walayali baqiya. Basi fakhtar linafsika, jichagulie nafsi yako, ma tuhibbu wa tabtaghi, kile unachokipenda na unachokitaka jichagulie toke sasa. Madama yaumuka walayali baqiya, madam siku zako, mchana wako na usiku wako, siku zilizobakia ziko za kuishi bado, jichagulie wapi unataka kwenda. Wa ghadan masiruka, wa ghadan masiruka la tarajuu ba'dahu imma jinanu lkhuldi au lilhawiya. Na anasema wa ghadan masiruka, La taraju ba'dahu. Na kesho ndio utapopata natija yako, destiny yako, utapajua hasa wapi unapokwenda kesho. Masiruka, utakuwa mtu wa wapi, utajua wakati huo, lakini la taraju ba'dahu, hakuna kusema huku sikutaki, nitarudi tena duniani nifanye amali nyingine. Masiruka masiruka, hayabadiliki. Ukiwa mtu wa motoni motoni, kwa peponi peponi. La taraju ba'dahu, hakuna kurudi baada ya hapo. Ukishapajua hapa ni pako, ndo hapo tena. Imma jinanul khuldi au lilhawiya, ama utapata mabustani ya milele au moto wa kuteketeza. Kwa hivyo chagua mwenyewe unachokitaka, chagua mwenyewe unachokitaka. Unataka kwenda peponi au motoni, madhali siku zako, michana yako na usiku, masiku yako yamebakia, fanya usiku kwa mchana amali njema, ujichagulie kilichokuwa kizuri inshallah. Hivi ndivyo anapotuelezea maana haya maisha Abu Atahiya, hivi ndivyo anavyotuelezea.